Yo, mambo vipi? Karibu sana katika baraza ndani ya Student Connect. Tunafahamu kwamba ni wiki bado la moto kabisa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukiwa tunaendelea kuwapokea first year katika masomo ya mwaka wa kwanza kabisa, lakini siko peke yangu, niko na continuous ha. Nataka ni tupige nao story pia na kuwauliza mambo ambayo yanaendelea katika chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani vile?
Hamza Juma.
Au sio? Mbona umetulia kinyamwezi sana brother?
Nimepoa wiki hii, unajua imechangamka lakini mimi bado ovulesi.
Okay.
Yeah.
Hiyo imeenda fresh kabisa. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaenda kama nani vile?
Kayange.
Okay. Sasa tunaona hili wiki bana limekuwa ni la moto sana katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukizingatia kwamba kuna wanafunzi wengi wanaingia ambao ni wa mwaka wa kwanza. Vipi wiki kwako unalionaje brother?
Wiki kimsingi limechangamka. Kama unavyojua ndo wiki fulani hivi masomo yanaanza, watu wanaendelea kujisajili. Kwa hiyo pishana ni kupishane hapa zipo kibao. Watu yani harakati ni nyingi, si unajua? Yes.
Okay, brother, kwa wiki unalionaje la first year ambapo wanaendelea kupata moja na mbili katika kuyaelewa mazingira ya chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Wiki kiukweli limechangamka, hata vijana wenyewe wamekuja tangu tarehe 26 wapo hapa. Mwezi wa 10 wapo. Na hata ukiangalia si wenyewe continuous. Yaani leo tu tumeshaanza kupigiwa bwana mjisajili semina kila kitu, kuanza kusoma. Yaani kiufupi mambo ni hivi, mambo ni moto.
Mambo ni ya moto.
Yeah.
Lakini brother, first year mmeona?
Tumeona.
Brother, kwa upande wako vipi?
Wanaonekana sio wenyewe wanajitokeza.
Na uzuri bwana, first year wajifichi. Maana ukiona wanapitisha pitisha na bahasha zao za kaki unajua first year yule. Kwa hiyo tunawaona.
Vipi brother kwako?
Appearance tunaonekana, mimi si nilipitia huko kipindi kama kipindi cha ujana, huwezi ukawa mzee bila kuwa kijana.
Okay. Na mna kitu gani cha kukizungumza kuhusiana na first year kwa muonekano ambao wako nao eh? Unajua nyinyi ni vijana bana eh? Hebu tuzungumze kidogo hapa.
Wajue tu, yani kimsingi uzuri ni kwamba wanapata ile introduction ya maisha ya chuo. Unajua wameshatoka huko advance nini, kuna maisha fulani wameyazoea. So now wapo kwenye level nyingine. Kimsingi wajitambue tu, waache zile story za walimu wa field walizokuwa wanawaambia oh sijui chuo bata sijui namna gani vipi, waachane nazo, waishi the reality. Mbali na kuwa kwenye chuo kikubwa, lakini wao wenyewe waone tu the way ambavyo wanaishi maisha yao, wasipende kuishi yale maisha ya tunasema kama wasanii, unaishi maisha ya mtandaoni, something that is not good. Wao waishi tu maisha yao, wafanye kile ambacho kimewaleta. Mtu mmoja aliwahi kuandika akasema usisahau kilichokuleta UDSM. Kwa hiyo wasisahau kilichowaleta.
Okay. Na kuna kasumba moja wanasema kwamba vijana wa first year au mwaka wa kwanza wamekuja vizuri sana na ukiwaangalia wanasema wana kitu watafika mbali. Vipi kwa mtazamo wako unasemaje brother?
Kitu anacho, ila katika upande wa bata wenyewe Waswahili wanasema ukimchunguza bata huwezi kumla. Umeona? Kwa hiyo ndani ya bata kuna jambo hapo limejificha eh. Mimi ni wape hayo tu. Ndio.
Bana.
Kitu kipo kwa sababu unajua the time goes, kila kitu kinaenda kinabadilika na kadi mambo yanavyozidi kwenda ndo vitu bora na bora zaidi vinazidi kuibuka. Kwa hiyo first year ya mwaka jana huwezi ukafananisha na first year ya mwaka huu kwa sababu mambo yana watoto waliozaliwa 2000 huwezi ukafananisha na watoto waliozaliwa 3000, ni vitu tofauti.
Watoto waliozaliwa 2000 huwezi ukafananisha na watoto waliozaliwa 3000. Yeah, ni kweli kabisa. Na tumeona kwamba katika mazingira haya na wanafunzi bado wanakutana na mambo ya kufanya usahili, ya kufahamu venue mbalimbali. Je, mnawezaje kuwasaidia wadogo zenu hawa ambao ni mwaka wa kwanza ili waweze kuyaelewa mazingira vizuri ya chuo?
Kwa mfano kama ukiwa unapita pita nini, mtu anaweza akakusimamisha toka kuuliza blaza sehemu fulani wapi, oya inakuwaje? Kama unafahamu unamuelekeza tu, sio kwamba eti sio kwa first, yani mtu yote mimi hata akiniuliza hata continuous nini bana maeneo fulani ni aje, unamuelekeza kwa sababu the university so big. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna maeneo siyajui, kwa hiyo nikifika kuna mahali inabidi nimuulize mtu bana hivi eneo fulani vipi? Ah, hilo hivyo. Kwa hiyo tunaelekezana kimsingi.
Na wanasema kwamba kuku mgeni hakosi kamba mguuni, si ndio hivyo? Na nyinyi wakati mlikuwa wageni, ni kitu gani ambacho ulikuwa first year huwezi kukisahau, na tukikwambia leo uanze uwe first year utasema hapana, mimi siwezi kuwa first year kwa sababu kuna mistake ambayo ushawahi kuifanya ukiwa mwaka wa kwanza?
Yani kiukweli Mimi sitamani kabisa kufanya kwa kitu. Kitu ambacho unaenda venue unaijua ndo ile ile. Unaenda unakuta mwaka mwingine unaingia kichwa kichwa. Watu wanaanza kucheka. Hadi mwalimu anakuuliza, "Wewe form ngapi baada labda mwaka ngapi? Wewe form ngapi?" Watu wako nani wewe chizi kabisa. Jambo la pili, haraka haraka za kusaini pesa, nikasaini pesa, kusaini pesa, kwenda kutoa sasa nimeingiza kadi, sijui matumizi ya kadi, kadi kamezwa. Naambiwa wiki na hela haitoki. Na ndio ya kulipia ada sasa. Naona yani iko kitu siwezi kusahau na nikiambia hata nirudie, siwezi kufanya ujinga kama huo, maana huo ni ujinga. Hatari.
Na brother, kwako upande wako kitu gani huwezi kukisahau ulipokuwa first year?
Mimi binafsi kitu ambacho siwezi nikakisahau cha kwanza ni lack of information, kwa maana wakati naingia first year sikuwa na information za kutosha kuhusu chuo. Alafu kingine, yani mbali hiyo lack of information iliyokuwa imenikabili ndio ikaniletea tatizo la pili ambalo seriousness ikashuka. Kwa hiyo ukiniambia sasa hivi nirudi first year, hata kama nitarudi, basi kuna vitu lazima niziweke sawa, lazima nichunguze, niwe na hiyo a banks of information, alafu then ule userious lazima niuweke, kwa sababu tunatoka katika mazingira tofauti afu unakuja kwenye mazingira mengine ambayo yanahitaji seriousness, lakini kwa sababu tumeshamezeshwa vitu fulani hivi vichwani kwamba chuoni bata sijui nini safi safi, kuna namna fulani watu kama wana delay. Kwa kama unarudi hivi au mimi kama narudi tu first year hivi, seriousness lazima niweke, alafu lazima nitafute information, kwa sababu kilichonisumbua zaidi when I start nilikuwa ni lack of information, yani sikuwa na taarifa za vitu mbalimbali vinavyohusu na chuo na mambo kama hayo. Kwa hiyo kama nikarudi, tahakikisha nafuatilia na nakuwa serious na masomo ya.
Na ukija kwenye swala zima la ukipanda mfano daladala, unapofika au kwenye gari yote, hiyo ni public au ni hizi ambazo tunazitumia ambazo ni private. Ukifika ukiwa ni mgeni unakuwa kama mnyonge, lakini baada ya dakika chache hivi unakuwa kama mwenyeji fulani hivi, hata mtu unaweza kumwambia hey, tunaelekea vile tunafanya hivi. Ya, na kwenu sasa imekuwaje sasa baada ya kuwa tayari mmeshazoea mazingira na mmekuwa ni wanafamilia na haya mazingira, imekuwaje kwenu yani kuwa na namna ya kuweza kuwasaidia watu wengine sasa ili waweze kuyaelewa venue, kuelewa mazingira, hapa ni library, hapa ni hivi, unasaidiaje?
Ndo kama hivyo nilivyokuambia awali kwamba unaweza kuwa kama hivi nimetulia, mtu akaja, bana, eneo fulani vipi? Namuelekeza, tunaambia pitia hapo, pitia hapo, pitia hapo, utakuwa umefika kwa mbele pale. Kwa hiyo ni matter of unaulizaje watu, maana hapa watu tuko wengi. Kwa hiyo the more una ask watu, the more unapata vitu unajua vitu mbalimbali vinavyohusu na hapa, hivyo tu.
Ya, na brother, kwa upande wako imekaaje?
Cha msingi yani ni kuchangamka. Yaani bila kuchangamka na kuuliza bwana blaza, labda hapa sehemu fulani, labda FPS iko wapi hapa. Lakini ukijifanya tu umetulia umechili. Kwa sababu huku hamna mtu atakwambia bwana FPS ile pale, lazima uulize. Usipouliza umekwenda na maji. Ndio hata kwenye daladala. Sio kujifanya mtu anaelekea Kawe, anaishi Gongo la Mboto anaelekea Kawe hapajui. Asema hapa anapajua mbele kuna bahari. Watu wanasupport yeye, ndio huko huko kuna bahari. Ushaona yeye unakuwa ujinga huo.
Ndio yale unaingia venue, unaingia somo ambalo sio lako. Unakuta wenzako wanamezeshwa English, wewe kumbe unasoma Kiswahili. Unashangaa, walimu wanakushangaa, wanafunzi wenzao wanakushangaa, hatari.
Bana, ni wiki bado la moto kabisa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tukiwa tunaendelea kuliangalia ile wiki bana. Nite Mwebrania Official ndiye ambaye anakufungia ukurasa wa mwisho kabisa wa kipindi hiki cha baraza, na nyuma ya kamera yuko Simon Lamek Simon ambaye ametufanya pamoja tukaonekana katika kile kiwango cha HD kabisa, yani muonekano angavu. Tukutane next time. Bye bye.